Afrika Mashariki na Kati. Mambo vipi Tanzania, Dodoma, Kigoma, Burundi pia kama ilivyo ada, unaambiwa Tanzania ni amani na upendo. Januari 24, Jumatatu tulivu kabisa, tunakutana Chimbo kutazama yale ambayo amepewa kipaumbele kwenye stori za magazeti, habari za kimichezo. Dizo Click Instagram, Dizo Click Facebook, Dizo Click Twitter na TikTok pia natumia jina la Dizo Click. 0756028371 hilo ni jina ambalo utalipata WhatsApp na Telegram pia. Sasa leo tuna gazeti la Championi Jumatatu ambalo lipo kitaa, nakala yake ni shilingi 800. Tuna Habari Leo pia lipo hapa ambalo tutakwenda kutazama habari za kimichezo. Habari Leo wao wanasema ni gwiji la habari Tanzania. Tuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti. Tuna gazeti la Nipashe, Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia tuna gazeti la Mwananchi ambalo tuko nalo mezani hapa ndani ya Chimbo, pamoja na gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wao wanakuambia ukweli daima, gazeti la Uhuru. Sasa nikianza moja kwa moja kutazama gazeti la Uhuru kwenye habari za kimichezo. Gazeti la Uhuru wao wanakuambia kwamba Yanga Sport Club yakaa patamu ligi kuu bara. Yanga Sport Club yakaa patamu ligi kuu. Habari nyingine inasema kwamba lawama za Pablo dakika 180. Lawama za Pablo dakika 180. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru wanasema Tanzanite ya chanja mbuga kombe la dunia. Tanzanite ya chanja mbuga kombe la dunia. Kimataifa wao wanasema Sangare matumaini kibao Afcon. Sangare matumaini kibao Afcon. Habari nyingine inasema kwamba Ibrahimovic amshauri Mbappe. Ibrahimovic amshauri Mbappe. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Uhuru, wao wanakwambia ukweli daima. Nikiliweka kando gazeti la Uhuru ukweli daima Januari ya leo na ambayo inazidi kumeguka taratibu, na kamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wao katika habari za michezo ukurasa wa 28 wanasema Pablo aweka msimamo Simba Sport Club. Pablo aweka msimamo Simba Sport Club. Habari nyingine inasema kwamba Kaze asema tumevuka hapa na tunasonga. Tumevuka hapa na tunasonga. Maneno ya Kaze huyo kocha mkuu wa Yanga. Na pana habari picha hapa inamuonesha mshambuliaji wa Yanga Saido Ntibazonkiza. Habari picha hapa, mshambuliaji wa Yanga Saido Ntibazonkiza kulia akimtoka kiungo wa Polisi Tanzania Tariki Simba wakati wa mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jana. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Nikiliweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Spotika na Nipashe hapa unaambiwa kwamba Yanga Sport Club yapatia gwaride la polisi. Yanga Sport Club yapatia gwaride la polisi. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele na unaambiwa Ambundo aichezesha 1-0 Arusha, huku sasa ikiipiku Simba kwa pointi 10. Habari nyingine inasema kwamba Pablo apongeza wachezaji Simba. Pablo apongeza wachezaji Simba. Habari nyingine ya kimataifa inasema Ibrahimovic, Mbappe nenda tu Real Madrid. Mbappe nenda tu Real Madrid. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe. Nikiweka kando gazeti la Nipashe nachukua gazeti la Habari Leo Januari 24. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wao habari za kimichezo wamekuja na hii hapa, wanasema kwamba Yanga ushindi ndio kwao. Yanga ushindi ndio kwao. Habari nyingine inasema kwamba Tanzanite Queen ya izima Ethiopia. Tanzanite Queen ya izima Ethiopia. Habari nyingine inasema kwamba Pablo aiwazia Kagera Sugar. Pablo aiwazia Kagera Sugar.
Katika habari za kimataifa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo, wanasema Komoro yamfukuzisha kocha Ghana. Komoro yamfukuzisha kocha Ghana ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo. Nikiliweka kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti wao wapo namna hii na wanakuja na habari kubwa ambayo inasema kwani bado nani? Ambundo Mayele waitesa polisi. Yanga yaiacha Simba pointi 10, wagosi hoi tena. Yanga yaiacha Simba pointi 10, wagosi hoi tena. Pana msimamo hapa wa top 6 ambao umewekwa, wanasema Yanga wamecheza mechi 13 wana pointi 35. Simba nafasi ya pili wamecheza mechi 12 wana pointi 25. Mbeya City wamecheza mechi 13 wana pointi 22. Azam FC wamecheza mechi 13 wana pointi 21. Polisi Tanzania wamecheza mechi 13 wana pointi 18. Namungo wamecheza mechi 13 wana pointi 17, wapo nafasi ya 6. Habari nyingine inasema kwamba Pablo atuliza presha Simba, asema ubingwa bado, atangaza vita mapema. Pablo atuliza presha Simba. Pablo atuliza presha Simba. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Na unaambiwa Kagera na surprise ya Simba, njoni tuwaonyeshe wakatamiwa hao walioifunga Dodoma Jiji wametamba. Habari nyingine inasema kwamba Tanzanite yenyewe inajipigia tu Afrika. Habari ya kitaifa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Kimataifa, katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, wao wamekuja na habari ambayo inasema kwamba ubabe huko Afcon sasa panga mkononi. Ubabe huko Afcon sasa panga mkononi. Uwanja wa Japoma kuna vita kubwa inayotarajiwa kuonekana kati ya Nicolas Pepe na Mohamed Salah. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti Jumatatu ya leo ya Januari 24 mwaka 2022. Nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Championi Jumatatu, Championi Jumatatu ambalo na lenyewe pia lina habari za kitaifa, kimataifa, makala na exclusive kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. Sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Championi Jumatatu, wao wanasema kwamba hamtupati, ya wapiga polisi kwao, ya waacha Simba pointi 10, hamtupati, hamtupati, ya wapiga polisi Tanzania kwao, ya waacha Simba pointi 10, Polisi Tanzania 0 Yanga 1. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Championi Jumatatu. Habari nyingine inasema kwamba Pablo, bado tuna nafasi ya ubingwa. Pablo asema bado tuna nafasi ya ubingwa msimu huu. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Champion Jumatatu inasema kwamba Kitasa Mtibwa huyu Sakho ni habari nyingine. Kitasa Mtibwa huyu Sakho ni habari nyingine. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Champion Jumatatu. Habari nyingine inasema kwamba Chico ampa kiburi Nabi Yanga Sport Club. Chico ampa kiburi Nabi Yanga Sport Club. Hii ni habari za kitaifa. Kwa upande wa habari za kimataifa, pia pana ratiba hapa ya kimataifa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion Jumatatu. Wanasema kwamba Cross Dongo, Cameroon versus Comoros ni leo Jumatatu saa 4 kamili usiku. Senegal vs Cape Verde itakuwa kesho saa 1 kamili usiku. Ratiba hii imepewa kipaumbele katika gazeti la Champion Jumatatu. Hii ni habari ya kitaifa, kimataifa. Na ukurasa wa nyuma ambao una ripoti za habari za kimataifa unaambia kwamba Guardiola hatujawahi kucheza vizuri kama kwenye sare ya Southampton. Guardiola asema hatujawahi kucheza vizuri kama kwenye sare ya Southampton. Rangnick, Rashford ni striker bora England. Rashford ni striker bora England. Mashabiki wenzangu wa Manchester United tunapata hilo kutoka kwa kocha. Na habari nyingine inasema kwamba bado saa chache tu Eriksen atue Premier. Bado saa chache Eriksen atue Premier.
Habari nyingine anasema kwamba Comoros kuivaa Kamerun bila kipa leo. Komoro kuivaa Kameruni bila kipa leo Januari. Comoros kuivaa Kameruni bila kipa leo Januari 24. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Championi Jumatatu. Kwa hiyo waweza kujipatia nakala yako ya Championi Jumatatu ukaweza kupata kile ambacho kimeweza kuandikwa siku hii ya leo ya Januari 24. Na pia unaambiwa jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 16 kupata maelekezo kamili. Dizo Click, natumia Instagram Dizo Click, Facebook Dizo Click, Twitter Dizo Click, TikTok 0756028371. Hii ni namba ambayo inapatikana WhatsApp na Telegram pia. Uwe na siku njema.